A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, karibuni sana katika kipindi hichi cha fiqh ya Ramadhan. Na leo bimashiatillahi taala tutazungumzia juu ya mada miongoni mwa mada za mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Na leo bimashiatillahi taala tutapata kuangalia yale makosa ambayo yanafanywa na baadhi ya waumini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama tunavyoelewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia kufunga, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutajia ubora na umuhimu wa kufunga. Lakini cha kustaajabisha, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tupo baadhi ya watu ambao tunafanya makosa, makosa ambayo yanaweza kapelekea mimi na wewe kubatilika funga yetu au kushuka daraja ya funga zetu. Na haya makosa endapo tunayafanya, wapo baadhi ya watu huwa wanayaelewa kwamba haya ni makosa, lakini vile vile wapo baadhi ya watu hawatambui kwamba haya ni makosa. Kwa hiyo bimashiatillahi taala tutaanza kutaja baadhi ya makosa ili mimi na wewe tujiepushe nayo, ili mimi na wewe tuyaache makosa haya. Ndugu yangu wa Kiislamu, miongoni mwa makosa haya, kosa la mwanzo tunasema watu wengi kuto kuijua fiqhi ya Ramadhani. Kathiru minan nas la yaarifuna fiqha Ramadhan, watu wengi hawaijui hii fiqhi ya Ramadhani. Yasumuna kaadatihim, wanafunga ni kama ada kwao. Yani mimi na wewe Muislamu, unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasema nahnu nasumu, sisi tunafunga, lianna abana saimun, kwa sababu baba yetu Ruba yeye amefunga, kwa sababu wazazi wetu wamefunga na sisi ndio tunafunga. Lianna almuslimina fi hadha ash-shahri yasumun, kwa sababu Waislamu katika mwezi huu wanafunga, kwa hiyo na mimi nafunga. Kwa hiyo unaona kwamba kuna baadhi ya watu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama ada, hawafungi ni kama faradhi, hawafungi ni kama ibada ambayo inamwajibikia mwanadamu afunge. Sasa ubaya unapopatikana pale mimi na wewe tunapofunga ni kama ada, basi tunakuwa hatuijui hii fiqhi ya Ramadhani. Hatuwezi tukatambua kitu gani kinatuwajibikia tukifanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hili ni kosa kubwa. Angalia, mtu kutoijua fiqhi ya Ramadhani, inafika wakati kunafanyika jambo kwake yeye anadhania kwamba amefungua, kumbe hajafungua. Kunafika wakati kuna jambo analifanya linapelekea kuwa yeye amefungua na anadhania kwake yeye hajafungua. Subhanallah. Yote haya kutoijua fiqh ya Ramadhani. Angalia, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi yake kwa kusema, anasema man asbaha junuban asbaha muftiran, yoyote atakayeamka hali ya kuwa ana janaba ameamka hali ya kuwa hana funga. Lakini wapo baadhi ya watu hawajaielewa hii hadithi nini makusudio. Wapo baadhi ya watu wanadhania kwamba akiamka asubuhi Akilala mchana akiamka akajikuta ana janaba, anadhania kwamba yeye sasa hivi hanafunga. Kumbe hajaielewa hii hadithi. Nini makusudio ya hadithi hii? Makusudio ya hadithi hii, yule ambaye atalala ataamka na janaba kwa makusudi, basi huyu tunamwambia hana funga. Yule ambaye amelala ameamka asubuhi akajikuta na janaba, anatakiwa afanye haraka kwenda kukoga, lakini yeye akasema mimi sasa hivi siendi kukoga, ngoja nifanye kazi zangu, ngoja nipike, ngoja nifanye jambo gani. Haya mambo ambayo unayafanya ndiyo yatafanya ibada yako ya funga ibatilike. Lakini mume amefanya tendo la ndoa na mkewe usiku wa Ramadhani, Allah akawajalia usingizi mpaka asubuhi saa 1. Kitendo cha kuamka wakijikuta katika hali ile, wanatakiwa wafanye haraka kwenda kukoga na wanaendelea na funga yao vile vile. Kwa hiyo hapa funga tunasema bado ipo. Lakini yule ambaye haijui fiqhi ya saum, basi yeye ndiyo ataona kwamba mimi nimeamka asubuhi, nililala na mke wangu, basi sijafunga. Kwa hiyo lazima tunatakiwa mimi na wewe tuijue fiqhi ya saum. Vile vile miongoni mwa makosa ambayo tunafanya na binadamu na mimi na wewe mfungaji, tunadhania kwamba funga yetu bado ipo, kumbe haipo. Ni ile kwenda kuchoma sindano. Tunaelewa kauli za wanazuoni wengi wanasema kwamba yoyote atakayeenda kuchoma sindano, ile sindano ambayo inaingiza nguvu ndani ya mwili wake, basi sindano ile inatengua funga yake. Kauli za wanazuoni. Ambaye mchana wa Ramadhani anaenda kupiga ile drip, maana yake bila shaka funga yake itakuwa haipo. Lakini watu kwa kutoijua elimu hii, mtu anaenda kupiga sindano, mtu ataenda kutia drip, halafu bado anaendelea na funga, anasema mimi nimefunga. Lakini hapo hapo tunaelewa kwamba kuna sindano zingine hazitengui funga. Mfano wa sindano unaopigwa mkononi kwa kutolewa damu, labda unachekiwa malaria au kitu chengine. Sindano hii hatuwezi tukasema kwamba umefungua. Lakini sindano ambayo inaingiza nguvu ndani ya mwili, basi ile inakuwa wewe umeshafungua. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, inapaswa tuyajue makosa kama haya ili tupate kuendelea na saumu zetu, ili tupate kufunga, tupate ule ujira ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Kwa hiyo hili ni kosa la mwanzo miongoni mwa makosa tunayoyafanya mchana wa Ramadhani. Lakini hapo hapo tunaona kwamba Ramadhani maana yake al-imsak ni kujizuia. Kujizuia na nini? Kujizuia na kula na kunywa na kila kitu, wasaira almufattirati, na kila kinachofunguza. Sasa mtu, kuna baadhi ya watu wanadhania kwamba mimi kutokula tu basi, yani nikila ndio nimefungua, nikawa sijala nimefunga, nikinywa nimefungua, nikawa sijanywa. Yani mtu anajua kama hivi tu, lakini ukimwambia wasaira almufattirat, mambo yote yanayofunguza lazima tujitenge nayo. Miongoni mwa mambo yanayofunguza kusema uongo au kusema maneno yalokuwa hayana maana au kufanya vitendo vilivyokuwa havifai. Subhanallah. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yada qawla zur, yoyote ambaye hatoacha kusema uongo, yoyote ambaye hatoacha maneno machafu machafu, wal amala bihi, na matendo mabaya, falaisa lillahi hajatun, basi mtu huyo hana haja yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kuacha chakula chake na kinywaji chake. Yani mimi na wewe tukiwa hatujizuii na maneno mabaya, mimi na wewe tukiwa tunafanya vitendo vibaya katika mchana wa Ramadhani, tuelewe kwamba hatuna haja ya kuacha chakula chetu, maanake bora tungekula, kwa sababu tunafanya mambo ambayo hayafai katika Uislamu, tunafanya mambo ambayo hayaendani na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, ni lazima makosa haya tuyaache. Na miongoni mwa mambo ambayo tunayafanya mchana Ramadhani, katika haya mambo tulosema Mtume alotukataza tusiyafanye, ni ile mfano wazazi kuachia watoto wao kuangalia michezo isiyokuwa na maana. Mzazi anamwachia mwanawe aangalie season tofauti tofauti, na inawezekana na yeye mzazi anaangalia season zile. Subhanallah. Angalia katika zile season kuna mambo machafu ambayo yanaoneshwa. Wanazuoni wetu wameshatuambia mambo yale yanatengua funga, au wengine wanasema yanapunguza daraja ya mfungaji. Hivi ndugu yangu wa Kiislamu, we upo tayari kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30, halafu unaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaambiwa hujafunga? Hivi upo tayari kufunga Ramadhani 30, halafu unaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaambiwa funga yako daraja yake imepungua? Maana yake lazima jambo hili mimi na wewe tuliweke katika mioyo yetu, tusifanye mambo ya ucheza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kosa la mwanzo ambalo tunalifanya ni kutoijua fiqhi ya funga. Kosa la pili ambalo tunalifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kudharauliana baadhi yetu kwa baadhi yetu. Na jambo hili tunaelewa kwamba tumeshakatazwa katika sheria yetu. Kaifa nahtakiru ba'dana ba'd, vipi tunadharauliana baadhi yetu kwa baadhi yetu? Tunaelewa kwamba wapo watu ambao walikuwa wanafanya ibada tangu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, walikuwa wao ni wema wacha Mungu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wapo ambao kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa wamepunguza ibada, hawasali, wanaghafilika muda mwingine. Lakini unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafanya hima, wanaacha mambo yao, wanaona kwamba sasa hivi sisi tufanye ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kijana yule ambaye aliyekuwa hasali kipindi cha zamani, kijana yule ambaye alipunguza ibada zake kabla ya Ramadhani, anaingia msikitini sasa hivi anasoma Qur'ani, anahudhuria darasa zote. Lakini wale ambao tuliokuwa tukisali zamani tunaanza kuwafanyia ihtiqar, tunaanza kuwadharau. Ndipo utawakuta baadhi ya watu wanaanza kusema Ramadhani hadi Ramadhani ndio anakuja msikitini. Mabusati anakunjana sasa hivi kwa kuja msikitini mtu fulani. Tunafanyiana ihtiqari, hatuelewi kwamba hizi ihtiqari hazifai. Baada yangu mimi na wewe tushukuru kwamba Ramadhani imekuja kutufundisha, Ramadhani imekuja kutufanya tuwe wacha Mungu, eti ndo hanza tunamdharau. Hili ni kosa kisheria. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hatutakiwi kudharauliana hivi. Yule amekuja msikitini sasa hivi, mimi na wewe tuliokuwa tunasali tangu mwanzo, mimi na wewe tunaona ni waswalihina sana, basi tunatakiwa tuwavute wale na tuwaambie kwamba hivi ndivyo tunatakiwa tufanye kila siku. Tumpe mawaidha ili inapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani waendelee kusali. Unapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani waendelee kukaa darsa. Unapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani waendelee kusoma Qur'an. Na vile vile tumkumbushe kwamba ikiwa mwanadamu anasali Ramadhani hadi Ramadhani, huenda ikaja kupelekea katika shirki, kwa sababu huenda ikaja kuwa yeye anaabudu Ramadhani, haabudu siku nyingine, yani hamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini siku nyingine hasali, anasali Ramadhani? Kwa hiyo tutamkumbusha, ndugu yangu wa Kiislamu, usiwe unasali Ramadhani tu, huenda ikaja kuwa wewe unaingia katika shirki. Sio tunamdharau, tunamkumbusha, tunafahamishana, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye anakaa nje mtaani akawa hajafuatwa na mimi na wewe tuliosoma, mimi na wewe ambao tunasali, kama hatujamfuata mimi na wewe, basi kwake hataongoka. Ni lazima mimi na wewe tumfuate, ni lazima mimi na wewe tumpe mawaidha ili aje huku tulipo mimi na wewe. Hakuna Muislamu hata mmoja ambaye hataki kuingia peponi. Kama mimi na wewe tunafanya ibada siku zote, tushajiona kuwa ni wacha Mungu, basi lazima tuwapendelee wenzetu na wao wawe wacha Mungu.
Kwa hiyo aliyekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani tutamfahamisha jambo hili, usionarudia. Inapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, endelea na ibada, kwa sababu ukisali tu mwezi wa Ramadhani itakuwa wewe unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Huenda ikawa hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatukataza kuabudia kitu chengine chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema katika hadithi yake, ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Almubiqat bimaana almuhlikat, mambo yenye kuangamiza. Masahaba wakauliza, ni mambo gani ya Rasulullah ambayo yanaangamiza? Jambo la mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwambia ndugu yangu, mwezi wa Ramadhani umefika, umebadilika, unakuja msikitini, unapomaliza mwezi huu endeleza ibada, usije ukawa unaabudu mwezi wa Ramadhani tu ukaja kuingia katika shirki. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Lakini katika aya nyingine anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika ya Mwenyezi Mungu hasamehe mtu ambaye anamshirikisha, bali anasamehe madhambi yote yaliyobakia. Kwa hiyo tutampa yale mawaidha ili asifanye jambo hili, huenda akajaingia katika shirki. Kwa hiyo katika hadithi ya ijtanibu sab'a almubiqat, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja jambo la mwanzo ashirku billah, na mengine yametajwa, tutakuja yataja katika darasa nyingine. Kwa hiyo tusiwe tunadharauliana baadhi yetu kwa baadhi yetu. Wale ambao wanaona kwamba wao ni wema wasiwadharau wanaowaona kwamba sio wema. Huenda ikawa yule muovu akaja kuwa ni mwema baadaye, na huenda huyu mwema sasa hivi akaja kuwa ni muovu baadaye. Kwa hiyo yani usistaajabu ukajasikia mtu mwema sasa hivi amebadilika amekuwa muovu, na mtu muovu amekuwa ni mwema. Wangapi tunawajua walikuwa ni waovu lakini wamebadilika wamekuwa ni wema? Wangapi tunawajua walikuwa ni wema lakini wamefikia mwisho wamekuwa ni waovu? Ndiyo maana tukaambiwa kila siku tunaomba husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kosa kama hili tunatakiwa tuliache. Kosa la tatu, al-israf, kufanya israf. Tunaelewa kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu kathirun minna, watu wengi katika sisi tunapika mavyakula viliokuwa vingi. Natbakhu makulat ma ladha wa tab, tunapika mavyakula vizuri vitamu kwa ajili ya kula. Kwa hiyo mtu futari yake anaweza kapika futari 2, 3, 4, 5, haikatazwi. Kinachokatazwa ni israf. Maana yake wewe kile chakula baada ya kula munakiacha, asubuhi mnaenda kukitupa. Kwa nini umepika chakula kingi asubuhi unaenda kukitupa? Kwa nini usingepika chakula cha saizi yako? Na katika majumba wazazi wa kiume wanapopeleka vyakula lazima wahimize wazazi wa kike kwamba chakula wapike kwa wastani. Endapo utapika chakula kingi, hii ni israf. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wale wanaofanya israf. Sasa endapo mimi na wewe tutapika chakula kilichokuwa kingi, asubuhi tunaenda kukimwaga, maana yake sisi tutakuwa tumefanya israfu, na israfu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatukataza. Lakini vile vile angalia kile chakula ulichokimwaga kutokana na israfu. Hivi jiulize wewe, anapopita jirani yako ambaye atakiona kile chakula atahisi vipi ndani ya moyo wake? Jirani yako ambaye yeye iftari yake ni chakula kimoja tu kwa siku, na inawezekana wala hashibi, wewe umeshindwa kuchukua chakula kumpelekea jirani yako, Ndipo ukaenda kukimwaga pale. Atahisi vipi jirani yako baada ya kuona kile chakula? Hivi wewe umesahau haki zako baina yako wewe na haki za jirani yako? Kama tunavyojua ujirani, tunaambiwa katika sheria ya Kiislamu kila mmoja ana haki kwa mwenzake. Na kwanza, nini hasa maana ya ujirani, au ni kiwango gani ambacho tunasema huyu ni jirani yako? Ikhtalafa alulama fi miqdari haddi aljiran au aljar, wanazuoni wametofautiana juu ya kiwango cha ujirani. Wapo waliosema kwamba ujirani ni mtu kuanzia pale alipo 40 baitan au boyotan, ni nyumba 40. Maanake kulia kwake hesabu nyumba 40, kulia kwake nyumba 40, kushoto nyumba 40, mbele na nyuma 40 40. Yani wewe ukizijumlisha 4 mara 4 16. Kwa hiyo nyumba 160, huo ndio ujirani wako. 40 40 40 40. Wanasema hawa ndio majirani zako. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, baada mimi na wewe kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutomshirikisha na kuwafanyia wema wazazi wawili na kuwafanyia hisani kila mmoja, mwisho akaja sema vipi? Waljari dhil qurba, na umfanyie wema jirani yako wa karibu, waljari aljunubi, na jirani yako wa mbali, kama walivyosema wanazuoni. Sasa haiwezekani wewe chakula unakimwaga jirani yako umemwacha na njaa, huu sio wema, sio ihsan. Na wapo wengine waliosema ujirani, idadi ya nyumba za ujirani inarudi kwa kuangalia ada, urfu, ada ya ile mji. Je, mji huu ada yao vipi? Kama tunavyojua katika sheria ya Kiislamu ada ina nafasi yake. Ukisoma utakujaona ada ina nafasi yake. Zipo ada ambazo zinafaa katika sheria ya Kiislamu na zipo ada ambazo hazifai katika sheria ya Kiislamu. Ada hizi zote ambazo zinafaa, basi tutasema zinafaa na mtu anaweza kufanya wala hapati dhambi. Lakini ada ambayo haifai, basi jambo hili halifai na lazima tulikataze, na watu wakifanya tunapata dhambi. Na vile vile ada, zipo ada za mji mzima, yani nchi nzima, lakini kuna ada za jamii fulani na kuna ada mfano za ukoo fulani au familia fulani. Hizi tunazijua na katika sheria ya Kiislamu zimeelezwa. Kwa hiyo mtu lazima afate ile ada ya kwao. Ada yetu sisi Zanzibar, majirani ni nyumba mfano 15, majirani ni nyumba 20, basi yule atakuwa ni jirani yako. Na mwanadamu anapokuwa na jirani aelewe kuna jirani wa aina tatu. Kuna jirani yake ambaye ni muslimu, ni Muislamu, lakini wa karibu, anaishi naye karibu, nyumba na nyumba, ni jirani yake Muislamu, tena anaishi karibu. Halafu ana jirani yake aliyekuwa Muislamu lakini anaishi mbali. Lakini vile vile kuna jirani yake ambaye ni kafiri, sio Muislamu. Majirani wa aina tatu. Wanazuoni wanasema likulli jar lahu huququn, kila jirani hapa ana haki zake. Ukianza na jirani wa mwanzo Muislamu ambaye yupo karibu na wewe, tunaambiwa jirani huyo ana haki tatu. Haki ya mwanzo, haqul jiran, haki ya ujirani, yule ni jirani yako. Haki ya pili, haqul qarabati, ni haki ya ukaribu, kwa sababu mnaishi karibu, kwa hiyo ana haki ya nini? Ya ukaribu. Na haki ya tatu, haqu almuslim, haqu ya Uislamu, yule ni Muislamu mwenzako. Lakini jirani yako Muislamu wa mbali ana haki mbili, ana haqul jiran, haki ya ujirani, wa haqul muslim, na haki ya Uislamu. Jirani yako Muislamu lakini anaishi mbali, huyu atakuwa ni Muislamu mwenzako na vile vile ni jirani yako. Lakini yule wa karibu umeondoka kwa sababu sio karibu. Na kafiri vile vile ana haki moja, haqul jiran, ana haki ya ujirani na wewe. Kwa hiyo lazima hawa tuwafanyie ihsan.
Sio mmoja wetu hawafanyii ihsani. Tunaambiwa Ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar, alikuwa tunaambiwa ana jirani alikuwa ni Yahudiyun, manake ni kafiri, lakini indama yadhbahu sha, pindi anapochinja mbuzi, mtoto wa Umar ibn Khattab anapochinja mbuzi, basi anawaambia yani katika familia yake anaambia, chukueni na mpelekeeni jirani yangu mtu fulani. Angalia ujirani wema. Lakini mimi na wewe katika jamii, mtu anaishi na jirani yake hawasemeshani, mtu anaishi na jirani yake wanagombana tu kila wakati. Jambo hili halipasi katika sheria ya Kiislamu. Jambo hili tunatakiwa tukatazane. Kwa hiyo kama utaelewa kwamba huyu ni jirani yangu na ana haki kwangu mimi, basi moja kwa moja utaelewa kwamba mimi nitakapopika chakula kingi sitofanya israfu, bali chakula hichi nina uwezo wa kuwapelekea majirani wangu. Kwa hiyo israfu inatakiwa tuiondoe, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wengi wanafanya jambo hili, lakini tunatakiwa tuliondoe. Miongoni mwa makosa mengine, tunaingia kosa la nne ambalo tunasema, angalia katika jamii zetu tunaona mchana Ramadhani mama zetu, watoto wetu, dada zetu, wake zetu, tunawaona kwamba Masha Allah wanakuwa wanajistiri. Lakini angalia unapofika usiku wa Ramadhani, wakati wa tarawehe, watu wanaenda tarawehe, hawa wanawake na wao wanatoka wanaenda tarawehe. Subhanallah. Wakati huu ndipo unamuona mwanamke anaanza kuvaa mavazi yalokuwa hayasemeki. Mchana Ramadhani alikuwa ni ukhti, lakini usiku wa Ramadhani ukhti umeondoka. Anaenda kusali tarawehe hali ya kuwa amejipura, amejipamba. Angalia, subhanallah. Hivi wewe unaenda kusali hali ya kuwa umejipamba? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mwanamke kujipamba mbele za watu majiani. Mwanamke anatakiwa ajipambe kwake kwa mumewe. Kwa hiyo yeye anaenda kujipamba, anajionesha mbele za watu. Jambo hili linakatazwa kisheria, na inaweza ikadhalika fitna wakati ule wa tarawehe, akaonekana na mwanamume mwingine pale, ikaanza fitna baina yao. Kwa hiyo kujipamba ni jambo ambalo kosa kubwa analifanya wanawake wakati wa sala tarawehe. Wapo baadhi ya wanawake wanaenda kusali tarawehe hali ya kuwa wamevaa huku mahelp me. Wanazuoni wengi washasema jambo hili linatengua sala. Sasa wewe unaenda sali tarawih na dalili la nini? Maana yake ujiepushe nalo ili upate zile fadhila. Usije ukafika siku ya kiyama unaenda kuhesabiwa huna amali yoyote ambayo umeifanya. Na wapo wengine ambao wanasali sala za kawaida, sala tano, lakini wanavaa lile help me. Ndugu yangu wa Kiislamu, wanazuoni wengi washakataza jambo hili, na kama wamelikataza basi mimi nawe bora tujiepushe nalo. Hemu jiepushe kuvaa lile dude mpaka umalize kusali, sala yako ikubaliwe. Na sio nasema mpaka umalize kusali nikakusudia kwamba muda mwingine ukifanya inafaa. Hapana, lakini muda wa kusali jiepushe nalo, hili jambo halifai. Kama haijakubaliwa swala yako siku ya kiyama utaenda sehemu iliyokuwa mbaya, wala iyadhu billah, na Mwenyezi Mungu atukinge na sehemu hiyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khamsu salawatin, sala tano, katabahunna Allahu ala ibadihi fil yawmi wal layl, ameziandika amezifaradhisha Mwenyezi Mungu mchana na usiku. Faman jaa bihinna tamma, yoyote atakayekuja na sala tano kwa ukamilifu, lam yudayya min haqqihinna shay'a, hajapoteza kitu chochote miongoni mwa haki hizo sala tano. Falahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu aljanna, Mwenyezi Mungu anaweka ahadi ya kumwingiza peponi. Unaenda siku ya Kiyama na sala zako tano, umesali vizuri, alhamdulillah, hujasali mahelp me, hamna tatizo, basi una ahadi ya kwenda peponi. Waman naqasa min haqihinna shay'a, lakini yoyote atakayepunguza kitu chochote katika hizo sala tano, falahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu an-nar, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu ameweka ahadi ya kumuingiza motoni. Hamna hata mmoja anataka kwenda motoni. Hawa makafiri ambao tunaona mimi na wewe kwa imani yao wanaenda peponi, lakini hamna anataka kwenda motoni.
Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, makosa kama haya tuyaache, tusije tukaambiwa sala zetu hazikubaliwi, hususan tarawehe tunapata fadhila zilizokuwa nyingi. Kwa hiyo ni lazima mimi na wewe tuachane na makosa kama haya. Ndugu yangu wa Kiislamu, kwa kumalizia tutataja kosa la mwisho kwa leo bimashiatillahi taala, ambalo hili litakuwa ni kosa la tano. Unaelewa kwamba au tunatambua kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatutaka mimi na wewe tuombe dua wakati tumefunga, lakini mimi na wewe tunasahau kuomba dua wakati tumefunga, tunafanya mambo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatwambia yule aliyefunga akiomba dua, dua yake inakubaliwa. Lakini mimi na wewe tunaiacha fursa hii na tunafanya mambo mengine. Ndio maana tukaambiwa thalathun la turaddu da'watahum, watu watatu dua zao hazirudishwi. Kuna watu watatu hao dua zao hazikarudishwa moja kwa moja. Wa mwanzo al-imamu adilun, imamu mwadilifu. Wa idha qulna al-imamu adil, na tunaposema huyu imamu adil, la naqsudu man yusalli binnas, hatukusudii yule ambaye anasalisha watu tu ndo tukasema imamu mwadilifu. Imamu mwadilifu manake kiongozi mwadilifu. Bosi, we ni kiongozi kwa wafanyakazi wako. Baba ni kiongozi kwa familia yake. Mwalimu ni kiongozi kwa wanafunzi wake. Kiongozi wa wanafunzi ni kiongozi wa wanafunzi wake, lazima awalinde. Imamu al-adil, kiongozi mwadilifu, basi huyu anapoomba dua, dua yake hairudishwi. Wasaimu hatta yuftir, mtu wa pili aliyefunga mpaka atakapofungua. Ndiyo maana mimi na wewe kama tumefunga, ukiomba dua sasa hivi, basi utaona kwamba dua zetu zinakubaliwa. Na wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tunaambiwa katika watu watatu ambao dua zao hazirudishwi, wa da'watul madhlum walau kana kafir, na dua ya mwenye kudhulumiwa hata kama kafiri. Mimi na wewe tukiwadhulumu makafiri au Muislamu yoyote akiomba dua, ujue hiyo inakubaliwa. Kwa hiyo kama tushaona dua ya mtu aliyefunga inakubaliwa, maana yake mimi na wewe tunatakiwa katika kipindi hichi tukithirishe dua, tusiwe tunafanya mambo mengine mchana wa Ramadhani. Al-iktharu fi dua, tukithirishe dua, tusiwe tunafanya mambo mengine. Na watu wengine wasiwe wanaomba dua zilokuwa yani sizo za msingi. Mtu utasikia naomba Mwenyezi Mungu nijalie nipate pesa, sijui nifanye nini. Hizi sio dua za msingi. Muislamu anatarajia pepo, omba dua upate pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wanajisahau, watu wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo pale unapoomba dua, elewa Mwenyezi Mungu anakubali, kwa sababu wakati mwanadamu amefunga, huu mdomo wake unasikia labda harufu, ndiyo harufu ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min ri'il miski, mdomo au harufu ya mdomo ya yule aliyefunga ni nzuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Weye huwa unajitia perfume, unahisi raha, unasikia furaha, nafsi yako inatulia. Lakini tunaambiwa kwamba huu harufu ya mdomo ambayo inatoka kwa wale waliofunga basi ni nzuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko ile miski. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, tunapaswa tukithirishe ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile tunatakiwa tuyaache haya makosa tuliyotaja na baadhi ya makosa mengine, kwa sababu haya makosa yapo mingi sana. Lakini kwa leo bimashiatillahi taala tutafikia hapa na tutakuja onana katika kipindi chengine ili tuje kuyaona makosa mengine ambayo tunayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile tunahusiana kuyaacha makosa haya, manake tunayataja ili tuyaache. Na vile vile kama tulivyosema hapa, yule ambaye anaomba dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uelewe kwamba dua yake inakubaliwa. Kutokana na jambo hili, tunaombea dua waumini wote, Mwenyezi Mungu awajalie kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tujalie tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani kama vile anavyotaka yeye, kama alivyotuamrisha.
Na vile vile sina budi kumwombea dua mzazi wangu ambaye ametangulia mbele ya haki, kwa sababu ni lazima tuombe dua. Kama sijamwombea dua mimi, hamna atakayemwombea. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha mata ibnu adam, pindi anapofariki mwanadamu zinakatika amali zake zote, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu. Wa mwanzo, alwaladu salih, mtoto alokuwa mwema, yad'u lahu, anamwombea dua. Mtu yoyote ambaye atakuwa na mwanawe alokuwa mwema akiwa anamuombea dua, basi elewa kwamba hiyo dua inakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko alipo huwa anapata fungu na isiraa, lakini watu wengi wameshafiliwa na wazazi wao, kuombea dua wanashindwa. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu wa Kiislamu tuwaombee dua wazazi wetu waliotangulia, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazikubali dua zetu. Na wazazi wetu waliokuwepo hai vile vile tuwaombee dua. Kwa munasaba huo, mimi namwombea dua mzazi wangu, Allah amjalie kheri kwa alipo, na mjalie makazi mema, na mjalie aingie peponi. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha waghsilha bilma'i wathalji walbarad wa naqqiha min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas wa abdilha daran khayran min dariha wa ahlan khayran min ahliha wa zawjan khayran min zawjiha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na kwa hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi, na tutaonana bimashiatillahi ta'ala katika kipindi chengine. Shukran wa jazakumullahu khairan.